Na ambao wanatoa burudani hii ikamilike ni mashabiki, ambapo wanasema shabiki ni mchezaji wa 12 inapofika swala la mpira wa miguu. Na na shabiki hapa amebeba miwa miwili. Hii ina maana gani? Nataka kujua leo wanacheza na Mtibwa Sugar. Bwana, uko vizuri?
Leo ni Mtibwa na Sukari, tuna furaha. Kwa majina naitwa Mswadi Kuswaibu maarufu Ustazi Simba. Ni mpenzi mkubwa wa Simba, naifuatilia sana kila ninakoenda. Natokea mkoa wa Kagera.
Yaani umetoka Kagera kuja kuangalia mechi dhidi ya Mtibwa Sugar.
Lakini sio kwa leo, na kama wiki mbili hapa nimeshuhudia mechi zote tulizocheza hapa, tulizopoteza, tulizodraw, zimeniumiza, lakini bado niko na Simba yangu. Sasa leo waga tuna uzalendo sisi wana Kagera. Kila tukiingia uwanjani kwenye mechi ya Kagera au Mtibwa kama hivi leo, lazima tuingie na mua. Mua huu ni ishara ya kwamba tunacheza na timu tamtam. Timu ambayo ukishaifunga goli la kwanza unatafuna mua wa kwanza, unatafuna, tunaitafuna. Juzi bwana niliumia sana, tulishindwa kulamba lamba ile askirimu ya Azam, wakatutafuna sisi wenyewe. Lakini sasa kwa leo imani ipo na ushindi utakuwepo mkubwa. Utakuwepo mkubwa. Simba ni timu ambayo imezoea kumfunga Mtibwa. Ni msimu uliopita walitubadilisha tukatoka draw kwa uwanja wao mbovu wa maji, lakini hapa kwa Mkapa bana hapatoki mtu, kwa Arua hapatoki mtu.
Nataka kujua maana ya hii miwa miwili ambayo umeibeba. Huko kuna mua mmoja na huko kuna mua mmoja, ukijumlisha unapata miwa miwili.
Ni miwili.
Ina maana gani?
Maana ni kwamba bana hatutaki magoli mengi kuizalisha timu kubwa. Mtibwa ni timu nzuri na ni timu kubwa. Na waga inatuuzia wachezaji wazuri. Mpaka leo tunaye Mzamiru Yassin. Alituuzia Kichuya. Kwa sasa hatutaki kumzalilisha. Magoli mawili haya ndo nimeombea dua, mawili. Mawili. Yakizidi basi inshallah, lakini mawili ili tuweze kumpiku huyu aliyepa goli la bure jana. Mpaka sasa anatongoza kwa pointi 6 na goli 1. Ana goli 9 za faida, tuna goli 8. Mechi 7 na sisi leo ni mechi ya 7.
Unapata wapi jeuri? Kwa sababu Mtibwa ukiangalia rekodi zake katika michezo mitatu ambayo imepita, wako vizuri, wanauwasha moto, ukizingatia wana mchezaji ambaye amekuwa hatari sana kwa hivi karibuni katika mwezi huu Oktoba, ana magoli 3 katika michezo mitatu.
Wako vizuri mpaka sasa hivi wana mechi 9, pointi zao 15. Wako nafasi ya pili, tuko chini yao sisi na pointi 14. Lakini hiyo haina maana kwamba ndio wako vizuri kutufunga sisi. Kocha Mgunda jana aliongea kwenye media kwamba alikosea, kuna jambo lilitokea, aliliona na ameshalifanyia kazi na anatakiwa pewa maelekezo ya kutosha. Baada ya kusema kosa lake alilofanya, na kweli alifanya kosa, kwa sababu unapopanga kikosi wachezaji 11 unaweka wa ziada kama 7. Sasa mchezaji hata akiwa star namna gani, ukiona ameruzi kwenye mchezo fulani, jua hayuko sawa. Hata kwenye familia ukiona mtu amenuna, unajua kuna jambo. Sasa unapoona Okra ni mchezaji mkubwa wa kitaifa, wa kimataifa kabisa, lakini akaruzi kwenye mchezo, mtoe, ingiza majembe mengine uliyoandaa. Ndio maana alisema jana kwamba bana kuna kosa lilifanyika, lilionekana, madhaifu yalishaonekana, lakini toka jana kwenye mazoezi walifanyia kazi. Unaona mpaka Okra anakuja kutolewa, alikuwa ameshaumia. Mpaka leo ni ndo majeruhi na Mwanuke. Lakini waliobakia wote wako imara. Nafikiri kesho Kapombe leo Mungu akijalia anaweza kapasha leo.
Kwa hiyo naamini kwamba pointi tatu zitaenda kwa Simba.
Naamini pointi 3 Mtibwa leo kwa nafasi ya 3 huku nyuma inawezekana, na ndio maana tumekuja kwa kishindo. Tumekuja mapema hapa kuonyesha sisi na Simba ni damu damu.
Umeyasikia lakini ambayo ameyazungumza pia kocha wa Mtibwa Sugar, kasema ili na wao wapate nafasi ya kutetea ama kuchukua ubingwa inabidi wapate matokeo katika michezo mikubwa kama hiyo. Wanasema wamepania sana.
Na tunajua timu zote Tanzania zinajua, timu 15 zinajua kwamba Simba ndio timu kubwa. Ndio maana hapa uwanjani ukiangalia leo ni Simba na Mtibwa. Lakini jezi zinauzwa jezi za timu mbili. Kuna jezi ya Yanga, kuna jezi ya Simba. Kwa maana hiyo timu zote 15 ikianzia Yanga kushuka hadi kwa Azam hadi huko kwa EF au Dodoma zinajua kabisa kwamba Simba ndio timu kubwa. Kwa hiyo wanapopata draw, I say, inakuwa shangwe la hatari. Tunachokiomba sisi, ila tunachokielewa, Mtibwa hawezi kufunga Simba hapa uwanja wa Mkapa. Kilichotokea hii mechi iliyopita ile ya msimu uliopita ilitokea draw, uwanja ulimwagia maji, walimwagia maji uwanja, na Simba sasa ni timu kubwa. Simba sio timu ya mateso. Timu inataka viwanja vilivyotulia, Kaitaba, ukija hapa Mkapa, ukienda Uhuru, ukienda viwanja Azam kule, mpira unachezwa. Ikitokea madhaifu yanaonekana. Na sitarajii kwa mechi leo, mechi tatu mfululizo, kocha alichokifanya kutofanya sabu mapema ndio kosa kubwa tu, wala hamna jingine. Kosa kubwa ni kutofanya sabu mapema. Hata juzi alimheshimu sana Erasto Nyoni, lakini angejaribu Kushusha mchezaji mwingine, Rasta akarudi katikati, tukapata fullback ambaye anapandisha mambo na kurudi. Bwana tungeshinda bwana.
Sawa, tuambie pia mtani ameongeza gap lile ambalo ameliweka mbele ya Mtibwa Sugar kwa kupata matokeo dhidi ya Geita Gold. Unadhani hili gap litakuja kweli kukaa sawa sawa na mkakaa tena kileleni kama ambavyo Simba mmezoea wenyewe, wanasema misimu minne mfululizo mnachukua ubingwa?
Kwa imani tulionayo naona tukajitokeza mapema. Mechi ni saa 1, ila nimefika hapa saa 7. Ndio kujua kwamba Simba ni kubwa na ina ukubwa gani. Hilo gap la pointi 6. Yanga waendelee kumuomba sana Mungu, wamuombe sana Mungu. Hapa tulipo, hapa tuliposimama mimi na wewe, tuko nje ya dimba kabisa. Tena tumevuka na barabara, tuko nje ya dimba. Sasa mtu akikupigia sasa kwamba nimekuona uwanjani, atakuwa ni muongo. Anatakiwa kwambia nimekuona nje ya uwanja.
Hii miwa unaweza ukaanza kuitafuna sasa hivi au mpaka magoli yapatikane? Utakuwa unavunja miwa.
Sasa hivi hatuvunji miwa.
Basi nikatie mimi nianze kula.
Hapo utanisamehe. Hata ningekuwa nakupenda vipi zote kupa mua sasa hivi.
Mimi nataka unikatie kidogo bana.
Sasa hivi hapana. Nitafute kwenye saa 1:30 saa 2 wakati tuko dimbani pale, kwa sababu goli litapatikana mapema kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi?
Likishapatikana njoo VIPB upate mua, kwa sababu kuna maelekezo. Hapa hata unipe laki siwezi kuvunja.
No, kwa nini?
Hapana, ndio maelekezo yalivyo. Lazima tuingie uwanjani kwanza, tumtafunie humo humo uwanjani. Mpira ni uwanjani.
Haya maelekezo yanatoka kwa nani?
Maelekezo yao, nimeomba dua, mimi nimeomba dua. Sio kishirikina, nimeomba dua. Maelekezo yako hivyo, lazima tuingie na miwa miwili tupate kitu ambacho tunakihitaji. Point 3 ni msingi muhimu, tulale juu ya Mtibwa, alafu ya sasa Yanga sasa ajipange. Anashushwa. Anashushwa.
Hiyo miwa sidhani kama utaimaliza, inabidi unialike na mimi niweze angalau kusaidia kutafuna, maana mirefu sana.
Bila shaka nitakualika na utaipata tu. Baada ya mechi. Baada ya mechi.
Asante. Mtazamaji wa Mpenja TV, huyu ni shabiki wa Simba. Amekuja na miwa yake miwili akiwa na maana ya kwamba leo anacheza na Mtibwa Sukari kule katika mashamba ya Manungu kule wanalima sana miwa, akiwa na maana kwamba hii ndio Mtibwa na haya ni magoli mawili ambayo yatakwenda kupatikana. Mpenja TV tayari tuko hapa katika uwanja Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuletea matukio yote kabla ya mechi na baada ya mechi. Usikae mbali.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.